Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tumekuja hapa maeneo ya Handali, eneo ambalo kuna uchimbaji mdogo wa dhahabu unaendelea, na tulichokikuta hapa ni kwamba wachimbaji wadogo wapo kwa wingi, wameanza kuchimba, na katika uchimbaji wao tumegundua kwamba kuna wakati ambapo kuna migogoro inayoweza kuzuilika, na hii mara nyingi inatokea kwa sababu wachimbaji wadogo hawawezi kuelewa taratibu. Na jambo ambalo tumewaambia ni kwamba tunapokuwa tumeanzisha migodi kwa namna hii, eneo hili lilianza kama rashi, lakini kwa sababu serikali inapenda kuwarasimisha wachimbaji wadogo, kuwafanya wawe rasmi, maana yake ni kwamba tayari leseni 9 zimekwisha tolewa eneo hili, na kuanzia tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka kesho wataanza kuchimba katika vikundi vilivyopewa leseni, kwa maana ya kwamba ule utaratibu na usimamizi wa rashi unakoma. Na lengo la kuwapa leseni ni kuwatambua, kuwafanya wawe rasmi, ili hatimaye sasa waweze kuchimba kulingana na utaratibu wa sheria ya madini. Na tulichokiona hapa ni kwamba wengi wao wanaingia katika migogoro midogo midogo kwa sababu ya kushindwa kuelewa utaratibu. Kwa tulichowaomba na ambacho napenda kuwaomba Watanzania wote ambao ni wachimbaji wadogo, kwanza wazitumie vizuri sana ofisi zetu za afisa madini mkazi. Kila ofisi katika nchi hii kuna kila mkoa katika nchi hii kuna ofisi ya afisa madini mkazi, na lengo la kuiweka ofisi hii kila mkoa ni kwamba ni kuleta huduma karibu na mchimbaji mdogo. Kwa hiyo kunapotokea tatizo lolote, basi cha kwanza kabisa ni kuona ofisa ya afisa madini mkazi kwa ajili ya ufafanuzi wa sheria au kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro inapotokea kwamba hawakuelewana. Lakini jambo ambalo tumelifurahia sana hapa ni kwamba uongozi, kuanzia ule uongozi wa mgodi, uongozi wa kijiji, uongozi wa kata, wote kwa pamoja umejumuishwa katika kuona kwamba wanasimamia maeneo yetu ya uchimbaji. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunadhani kwamba ni jema liendelee kufanywa ili watu waweze kupata suluhu ya matatizo yao jirani na walipo. Lakini jambo ambalo tumelisisitiza hapa ni kwamba tunaona kwamba kuna kina mama wanaotoa huduma za chakula, wana watoto wadogo. Hairuhusiwi, si vema wale watoto wakaja machimboni. Lakini pia hairuhusiwi wanapokuwa wanakaa karibu kabisa na mwalo au karibu kabisa na krasha. Kwa hiyo tumewaomba na kuwaelekeza kwamba mwaka unapoanza wametengewa eneo lao zuri pale, wahamishe makazi yao na watolee huduma mbali na maeneo ya machimbo. Lakini pia wachimbaji wadogo, sasa ni nyakati za mvua, tumewasihi sana kwamba waweze kufanya migodi yao iweze kuwa salama kwa kuweka matimba ili waweze kuchimba wakiwa ni salama. Lakini jambo la mwisho ambalo tumelisisitiza katika maeneo haya ya Handali ni kwamba kwa sababu serikali imeweka miundombinu wezeshi nzuri, imewaletea huduma karibu, huduma ya soko ipo, huduma ya ofisi ya afisa madini mkazi ipo. Sasa baada ya kuwa wamepata, wakumbuke kwamba wana sababu yote ya kulipa asilimia 7.3 tu kama tozo ili kwamba iweze kuingia serikalini, kwa sababu kwa kutumia tozo hizo za makusanyo ndipo serikali inapoweza ikaboresha huduma zake kwa wananchi. Kwa hiyo hilo tumelisisitiza ili kwamba wasijihusishe kabisa na utoroshaji madini, kwa sababu mtoroshaji madini yeyote yule anafilisiwa hata kile kidogo alicho nacho.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.